Bwana mheshimiwa uko sawa?
Ya. Yes. Yes, Mzee Raila. Yes, Madam Karua, asanteni, karibuni sana. Ya. Kuna Karibuni, karibu kiti.
Sana.
Mzee Raila, mnaweza keti? Keti hapa kidogo. Mnaweza niambia?
Tumekuja kuona kwako leo.
Surugoi, mnaona tu vile Surugoi tuko chonjo kabisa. Kama vile mnaona sasa hapa ni Surugoi.
Tumekuja kuona.
Hii sasa ndo jumba.
Hatujaletwa na maneno ya Sugoi, bei ya unga tunataka ishuke.
Hapo tu.
Lakini sasa nafaa ni kuambia mbauti kwangu. Bei ya unga sasa unaleta bei ya unga kwangu mzee.
Tulete bei ya unga iname iname bwana.
Sasa mnainamisha bei ya unga kwangu bwana.
Hapa tunakuja kutetea haki za wananchi.
Tunakuja kutetea.
Maneno ya kwako sisi hatutaki.
Sasa wananchi si mungongelea huko nje. Mnakuja hapa kwangu sasa kuleta maneno ya unga kwangu sasa mzee Raila.
Sawa, haina noma. Haina noma. Ngojea tufanye vyenye.
We mzee enda bwana, enda, nendeni huko bwana.
Ngojea tufanye.
Acha tufanye venye katiba inataka sisi tufanye.
Mwane. Katiba kwani nataka aje sasa mimi siwezi mimi funga mkono na mzee Raila.
Sawa.
Maneno ya kufunga mkono
Sawa.
Ninyi endeni, endeni, endeni. Endeni bwana.
A few minutes later.
silale bado mapambano.
Kenya msilale.
Silale bado mapambano. Mr. President, bei ya unga lazima ishuke.
Lazima ishuke.
Lazima ishuke. Kieleweke. Lazima kieleweke.
Lazima eleweke.
Ieleweke, lazima, lazima.
Lazima. Ai.
Kama mimi Raila Odinga nasema, lazima bei ya unga ishuke.
Lazima lazima ishuke.
Lazima isikike.
Lazima ishuke.
Lazima ishuke.
Lazima bei ya unga ishuke.
Ishuke.
Bei ishuke.
Bei.
Malalamishi ya mwananchi yasikike.
Yasikike.
Esikike.
Yasikike kama mimi vile Raila Odinga. Tunasema na kikosi changu.
5 minutes later.
Yes.
Mambo bwana president.
Poa sana.
Huko moto unawaka. Huyo Raila ako na moto unawaka.
Wapi moto inawaka wapi?
Huko Raila huko nje.
Mzee imekuwa hapa tu dakika 2.
Huko nje huko moto inawaka huko.
Unataka kuniambia mzee imeenda maandamano tena?
Tuende huko moto inawaka.
Tumeongea lakini mzee inanikula akili. Sasa hata hii maji yenyewe ni hata sita kunywa hata maji.
Huko moto inawaka, tuje tuende.
Mzee imenipea pressure mingi sana. Mzee sasa nishike yeye niweke ndani ama nifanye nini?
Ili alikuwa ndani huyo.
Sasa natetea bei ya unga na lalangi njaa sasa natetea nini?
Huyo alikuwa ndani. Huyo sijui mambo yake anatetea wananchi.
Hebu niitie yeye, niitie Rao bwana tuongee bwana, muniitie yeye.
Rao.
Ai. Mzee nini shinda bwana, mzee.
Bwana, lazima hii bei ishuke.
Mzee acha na bei, acha na kitendawili.
Kitendawili, hata kama mimi nataka bei ya unga ishuke,
Sasa mzee unataka bei ya unga ishuke, umetoa wapi?
mimi ni wananchi natetea. Lazima wananchi wakuwa wanalala.
Hapana mzee, hapana, unafaa wewe peana hii unga.
Hapana, wewe wacha nikwambie.
We mzee fanya hivi. Mzee, nataka tufunge mkono. Tushikane mikono hivi tufanye kazi kama serikali moja. Sasa mzee, nataka unipe amani tu, nitulie, utulivu.
Kama utafanya hivi nataka.
Ona hata maji yenyewe uwaji ni kunywa bwana. Hii maneno na maandamano, wachana na maandamano kabisa.
Kama utafanya venye nataka ndio nitaachana na maandamano.
Sasa na mimi katiba ikubali nifunge na wewe mkono.
Katiba itakubali ukikubali vyenye nataka. Lazima bei ya unga ishuke.
Sasa mzee, bei ya unga nayo itashuka, lakini nipe amani bwana.
Nitakupea amani bei ya unga ikishuka na haki ya mwananchi iki.
Tutaongea baadaye mzee, tutaongea baadaye. Enda, tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye.
2 hours later.
Haki bwana president, huko leo ni moto. Si mchezo, ile siku ingine ilikuwa mchezo. Leo ni moto kabisa.
Ai, nilikuwa hata naangalia angalia hapa kwa simu yangu bwana.
Enda ukaone.
Hii mzee ya kitendawili mimi nataka nitumia jeje askari enda piga jeje risasi bwana. Mzee ya kitendawili yake na sitaki kusikia kabisa.
Bwana huko ni moto kabisa.
Sasa saa hii wananchi huko nje ndio wanaumia, wengine wanauawa, sijui wamekula changasi.
Huko ni moto.
Mzee na yeye anatetea bei ya unga. Juzi tu alikuwa na sufuria hapa na ikiwa na unga na anatetea bei ya unga. Sasa huyu mzee sijui nitafanya yeye nini. Ako wapi?
Maandamano iko huko kwa barabara huko.
Ndio, huko wanaua watu. Huko ni moto.
Wameua watu.
Ndio.
Ah, hebu niongee na hii mzee ya kitendawili. Hebu niongee na hii mzee ya kitendawili. Mzee ya kitendawili, karibu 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 mzee bwana, mbona maandamano tena na tumeongea?
Ai, si uliniambia tutaongea kutoka ile wakati sijawahi ongea.
Tutaongea sasa mzee, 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 tafadhali acha
Serikali imekushinda, kubali ulishindwa, achia baba na mama. Serikali ni baba na mama.
Sasa baba na mama, sasa na mimi sasa mnataka nikuje nyumbani huku nifanye nini?
Tupe haki yetu, tutatumikia wananchi.
Wewe tupe haki yetu.
Sasa mnataka nini?
Bei ya unga ishuke.
Tunataka bei ya unga.
Bei ya unga lazima ishuke.
Sasa bei ya unga sasa ni pesa ngapi?
Bei ya unga ni 250.
Bei ya unga.
Mnataka ishuke ifike pesa ngapi?
100 yenye mwananchi atafikia.
Mie.
Sasa mia nayo unga iwezi shuka bwana, na ujue mimi nimekuta serikali ina pesa.
Itashuka. Ai.
Serikali kabisa ina pesa. Sasa sijui sasa mkiniambia sijui nisukishe bei ya unga
Ay, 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 ay.
Bei ya unga lazima ishuke.
kutoka 250 nishuke.
Bei ya unga lazima ishuke.
Sasa mzee, unajua unataka kuweka mimi pressure. Unataka nikufe mapema ndio ubaki na serikali.
Hapana.
Serikali ni ya baba na mama.
Serikali ni ya baba na mama.
Utumishi kwa wananchi.
Nyinyi unjua nyinyi nitatia nini ndani? Kwanza wewe Karua, wewe nitatia wewe ndani.
Unajua umetuzoea.
This is government of people, by the people, for the people.
Ah bwana, munipe pia mimi haki yangu bwana.
Ni haki yetu.
Munipe muda nifanye na serikali, nikufanyia wananchi.
Tumekupea muda wa kutosha.
Sasa
Uliahidi siku 30. Bei ya unga itakuwa imeshuka. Haki yetu.
nyinyi mzee una haki yenu sasa.
Haki yetu lazima tupewe kama mimi Raila.
Nyinyi wacheni tufanye hivi sasa. Wewe mzee, nataka tufunge mkono. Tufanye kazi pamoja.
Na bei ya unga ishuke.
Hiyo iko sawa. Sasa mzee, sitaki kusikia hii maneno tena.
Na bei.
Nitakupiga na milioni 2 unyamaze. Hii maneno na maandamano wachana nayo.
Unipiga milioni 2 ya haki ya wananchi ikae aje?
Ah, mzee, wachana na wananchi. Wananchi ndio wanatuletea hata hii pesa. Sasa wananchi kwa kianzia kununua unga 100, unajua hata sisi hatutapata pesa kwa serikali.
Wacha ikae bila pesa, lakini wananchi lazima wapate.
We mzee, wacha nikupee milioni 2, kanyagia. Tutaongea baadaye, sawa? Asante.